Kukosa makazi, huku wengine wawili wakijeruhiwa baada ya nyumba zao kuezuliwa na upepo mkali ulioambatana na mvua inayodaiwa kuhusishwa na imani za kishirikina katika kijiji cha Isapulano, wilaya ya Makete, mkoani Njombe. Rose Chapewa anaarifu zaidi.
Mchawi anapofukuza mvua iende upande fulani, na mchawi mwingine anafukuza mvua iende upande mwingine. Sasa kule alikozidiwa ndiko inakoenda kufanya maasi kwa hasira. Kwa hiyo kwa lugha tunaita kimbunga. Hata kama wao walikuwa mule mule ndani mwenye kimbunga, hali hii lililotokea hili ni uzembe wa wafukuzaji wa mvua, hawajui mwelekeo. Kila mtu anasimama aliposimama tu na kufukuza mvua bila ya maafikiano.
Ni kauli ya mkazi wa kijiji cha Isapulano wilayani Makete kuhusiana na upepo mkali ulioambatana na mvua na kusababisha madhara, ambapo inadaiwa pamoja na uharibifu wa nyumba, pia vyakula vimeharibika pamoja na sola kuzolewa na upepo.
Kitangulia kimbunga kidogo, mvua ikafata nyuma, kilileta madhara makubwa sana katika kijiji chetu. Tokea napata ufahamu sijaiona tukio kama lile. Kiukweli watu tulipata shida, watu walilala nje, vyakula vililoa, vingine vimepotea, kama wenzetu wamepotelewa kabisa na sola hazionekani mpaka leo. Kiukweli tulipata shida, tulijikuta tukijishika mikono kichwani na kuangulia machozi.
Mbunge wa jimbo la Makete Profesa Norman Sigalla amewapa pole wananchi wake na kutoa msaada wa bati 320.
Kaambiwa kuna majanga yametokea huku, nikasema hapana, lazima nirudi kwa wazazi wangu nikaone kilichotokea. Poleni sana. Madhara yaliyotokea ni makubwa sana sana sana. Mimi mfukoni mwangu ninatoa bati 160. Mfuko wa jimbo ambao mimi ni mwenyekiti wake na wenyewe unachangia bati 160.
Napenda kumshukuru Mheshimiwa mbunge kwa msaada aliyenitolea katika kijiji changu. Shukuru sana. Tumepata maafa haya ya nyumba 16. Nimeweza kukidhi bati 25 kwa kila mmoja.
Nikiripoti kutoka katika kijiji cha Isapulano wilaya Makete mkoani Njombe, mimi ni Rose Chapewa wa Channel 10.